Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasili nchini Burundi kwa ajili ya kushiriki sherehe za miaka 60 ya Jamhuri ya Burundi zitakazofanyika leo Julai mosi mwaka 2022 nchini humo. Dr. Mwinyi akiwa ameambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi, mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali waliwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa jijini Bujumbura na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu wa Burundi wakiongozwa na waziri anayeshughulikia masuala ya Afrika ya Mashariki, Vijana, Michezo na Utamaduni, Balozi Ezekiel Nibigira pamoja na balozi wa Tanzania nchini humo Dr. Jilly Maleko. Rais Mwinyi alipita katika gwaride maalum la heshima lililoandaliwa kwa ajili yake kiwanjani hapo. Katika sherehe hizo za miaka 60 ya uhuru wa Jamhuri ya Burundi, Rais Mwinyi anamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mwinyi pia anatarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye katika Ikulu ya Burundi iliyopo jijini Bujumbura. Burundi inaadhimisha miaka 60 ya uhuru wake iliyoupata kutoka kwa mkoloni wake Ubelgiji Julai mosi mwaka 1962.
Tomojeho weyongo wiyongo mandayizi bavandimwe, wiyongo mivuko umuryango bavandimwe, sogokoro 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 murumvere tomojeho weyongo wiyongo mandayizi bavandimwe, mudiho wiyongo mumivuko umuryango barundimwe, umvere tomojeho wiyongo sogokoro sogoku sogokoro ngoma yakoze umugomero nterurawe shazamuhegwe bayongwe nterurawe elirega imbarimba shazamuhegwe numviyo more nterurawe n'abatima b'iwacu nterurawe